Nondo za Neema, ndiyo ni neema.
Asiwahukumu kwa chakula chochote unachokula, wala mtu asikuhukumu kwa kinywaji chochote unachokunywa. Chochote. Iko hivyo kwa sababu leo makanisani iko tunahukumiana tunachokunywa na tunahukumiana tunachokula. No, sivyo. Sisi tumeandikiwa kuwa huru. Kwa lugha rahisi, sisi ni watu mahuru. Ishi hivyo. Pastor hapa nani Chumvi alikuwa anazungumza hapa, na mimi nijazie tu hapo niseme mimi nimekuwa naishi huru mpaka wakati mwingine nasema ila hii nayo. Yaani niko huru. Yaani unavyoniona hivi, mimi niko tu mtu huru. Yaani niko tu mtu huru. Nikifika mahala wakati mwingine nikila nikisikia ni tumbo limejaa limekaa vibaya, naambia embo hivi kuna kaka Ivanti hapo kidogo nipige kidogo kwanza tumbo li digest. Hivi juzi sikuja sikukwambia hivyo. Nilikula nikashiba nikasema hapa hapa inataka K VANT. Kinywa hii chapu inayayusha. Kwa nini? Nasikia mawaidha ya wataalamu wanavyosema. Paulo wakati fulani alikuwa anamwambia Timotheo. Timotheo amekuwa kila anapaliwa paliwa. Anapita tumbo linajaa gesi. Kwa hiyo Paulo akamwambia unapokula usile tu, usinywe tu maji, kunywa na mvinyo kwa ajili ya usalama wa nini? Wa tumbo. Kwa nini? Niko tu huru. Afu usifanyage eti ninajificha, eti naogopa hawa wanijui. Kuna kaambia achana na mambo ya wachanga, hayo mambo waliongea watumwa zamani. Mimi sikai na watu wachanga, mimi nakaa na watu wazima. Mtu yoyote ambaye ameshamsikia Kristo akamwamini ana akili. Ndio ninaokaa nao. Sasa nikae eti mimi mtu mzima eti nataka nifanye kitu eti najificha. Mimi nafanya kile ninataka. Nafanya kile ninataka. Na hakuna yoyote kama Paulo aliandika mtu yoyote asikuhukumu kwa chochote. Leo mimi eti naogopa kuhukumiwa fulani ataniona eti nimefanya hivi.
Eti naogopa kuhukumiwa na wachanga.
I say no, mimi siishi hivyo. Mimi nafanyaga kile naona. Nikiamini moyoni mwangu hichi nakifanya kiko sawa. Kipo sawa. Kwa sababu Kristo amenipa akili. Kristo amenipa akili. Na wewe Kristo amekupa akili. Na wewe unanitazama Kristo amekupa akili. Wewe unanisikiliza Kristo amekupa akili. Kwa hiyo mtu usiongozwe, wewe sio mbuzi. Chumvi ametoka, wewe sio mbuzi ufunge funge kamba. Amenipa akili. Rafiki yangu nani? Rafiki yangu Richard pale. Rafiki yangu Richard alikuwa anakunywa kweli kweli. Richard leo unakunywa? Niliwahi kukuzuia usinywe pombe hata siku moja. Lakini hanywi. Nikamwambia Richard, hebu chukua hapo kesto moja unywa. Siku hizi pastor mimi. Sikuwahi kumwambia hata siku moja. Yeye mwenyewe alikuwa na akili akasema, kuwa na akili. Kanisa lile nimesikia nimeenda pale wanafundisha tu kunywa pombe. No, nafundisha usinaswe na mtego wa wachungaji wanaozungumza kwa habari ya pombe. Kwa sababu hiyo pombe unayoizungumza wewe, master wake ndio huyo, ndio Kristo, ndio master wake. Hata alipokuja Bible hiyo ukiisoma inaeleza amefanya miujiza mingi, ila kwenye hii Bible muujiza wake ambao aliuzungumza mkubwa kabisa wa kwanza, alitengeneza pombe kali mno ambayo mgeni rasmi alipokuja kuinywa ilibidi amuite bwana harusi. Au hamjasoma hiyo? Yohana alimuita bwana harusi, akamwita, hebu mniitie bwana harusi. Bwana harusi imagine ameinuliwa kwenye viti vyake kule. Bwana harusi akaja. Vipi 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 mheshimiwa? Maana yule alikuwa mheshimiwa, wanamjua. Mheshimiwa vipi? Akamwambia, maana lazima harusi za wakati ule walikuwa wanaitwa labda mkuu wa wilaya au nani, yani hawaitwi watu watu. Sawa. Kwa hiyo bwana harusi akamshwa kule akamwacha bibi harusi. Akaja anamwambia, mheshimiwa vipi, kuna tatizo? Kuna shida labda hawajakuhudumia vizuri? Akasema hapana, mimi hili jambo nililiona leo. Mimi naalikwa sherehe nyingi. Ila sherehe hii imenishangaza sana. Ni sherehe tofauti na sherehe zote. Sherehe nyingi wakati wote nikienda pale tunapewa kinywaji safi mwanzo. Tunakunywa, tunakunywa, tunakunywa. Tukishalewa. Imeandikwa hivyo. Tukishalewa wanabadilisha, wanaweka maji. Wanatuletea tunakunywa. Ila hii ni tofauti. Imeanza na kinywaji ambacho ni dhaifu cha kawaida, ila mwisho kimekuja chenyewe. Yani, oh, yani nimegonga hivi nasikia wow. Inakuwaje? Hakumwambia tu kwamba huyu Yesu ndio ametengeneza hii. Sasa huyo ndio Yesu anayezungumzwa huko kwamba yeye ndio anavikemea hivyo vitu. No. Ni kwa sababu hawajui. Hawajui, na sio tu hawajui, hawana ujumbe wa kuutoa kwa watu wao. Kwa hiyo wanaona ujumbe peke yake ni huo. Tunao ujumbe ndugu zangu wa kuwapa. Ujumbe tulionao ni mmoja na ndio tumetumwa huo peke yake kuusema. Kuwaambia ni jinsi gani hamna dhambi.